Ukurasa wa 74. Bwana akae nanyi.
Akae nawe pia.
Je, watoto hao wamebatizwa kwa maji na kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu?
La, hawajabatizwa.
Nataka tuende ukurasa wa 82, tuwajibike wazazi na wadhamini kuwajibika kwa kujibu maswali haya. Biblia yatuambia kwamba askari wa gereza wa Filipo alipookoka, yeye na jamaa yake walibatizwa papo hapo. Kanisa la Kianglikana hubatiza watoto wachanga ambao hawezi kujibu wenyewe isipokuwa kwa misingi ya imani na toba ya wazazi na wadhamini wao, na kwa kukubaliana na kuelewana ya kwamba watalelewa katika njia ya Kikristo na katika ushirika wa kanisa. Kwa hiyo tuwataka nyinyi wazazi na wadhamini mweke mwamana kwa kujibu maswali haya. Je, uko tayari kuweka ahadi ya ubatizo kwa niaba ya watoto hawa?
Ndiyo, niko tayari.
Je, utawafundisha watoto hawa imani ya Kikristo katika maneno yako na kwa mfano wako?
Nitafanya hivyo.
Je, utawapa ushauri na kuwatia moyo watoto hawa katika maisha ya Kikristo?
Nitafanya hivyo.
Je, utakuwa ukiombea kila siku na kuwalete kwa ibada za Jumapili?
Nitafanya hivyo.
Mara watakapokuwa wametayarishwa vya kutosha, je, utawalete kwa uthibitisho?
Nitafanya hivyo.
Basi shukrani kwa ajili ya maji. Mshukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema,
Kwa maana fadhili zake zadumu milele.
Maana fadhili zake.
kwa baraka ya maji, kwa mwana wako Yesu Kristo ambaye yeye mwenyewe alibatizwa katika mto Yordani.
Twakushukuru Bwana Mungu. Twakushukuru Bwana Mungu.
Sikia maombi yetu tunapotii amri ya mwanao ya kwenda kubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Tusikie ee Bwana.
Takasa maji haya kwa ubatizo wa watumishi wako.
Takasa.
Wabariki wote watakayebatizwa katika maji haya, wapate kusafiwa kutokana na dhambi zao zote, wapate kuunganishwa na Kristo katika kufa na kufufuka kwake, wapate kuzaliwa mara ya pili katika njia ya Roho wa Mungu, wapokee uzima wa milele, wapate kuingia katika ushirika wa mwili wa Kristo, ndiyo kanisa lake.
Wabariki. Wasafiwe. Waunganishwe. Wazaliwe. Waingie.
Kristo ameshinda shetani na mamlaka yote ya giza.
Haleluya.
Mpeni mtoto huyu jina Tobias Yatik na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kutia alama ya msalaba iwe thibitisho kuwa umetoka katika giza la mauti na kuingia katika nuru ya maisha mapya ndani ya Kristo.
Amen. Amen.
Mama, piga magoti. Kuja hapa kijana, piga magoti hapa. Mpeni mtoto huyu jina Shadrach Kobus na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kutia alama ya msalaba iwe thibitisho kuwa umetoka katika giza la mauti na kuingia katika nuru ya maisha mapya ndani ya Kristo.
Amen. Amen.
Mpeni mtoto huyu jina Elias To na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kutia alama ya msalaba iwe thibitisho kuwa umetoka katika giza la mauti na kuingia katika nuru ya maisha mapya ndani ya Kristo.
Amen. Amen.
Tugeuke, wale wamebatizwa wakae mbele na hawa wakiwa nyuma, na tutatoa hii. Simama.
Karibishe kwa kusema maneno haya. Tusimame sisi wote wa Kristo, tukiwakaribisha tutasema mambo haya. Tuwakaribisha katika mwili wa Kristo. Nyinyi mu viumbe vipya, ya kale yamepita, tazama mambo yote ni mapya. Msione haya kuikiri imani ya Kristo aliyesulubiwa. Pigeni vita dhidi ya dhambi na dunia na shetani kwa ushujaa, mkiwa chini ya bendera ya Kristo. Mdumu kuwa askari na watumishi waaminifu wa Kristo hata mwisho wa maisha yenu.
Amen.
Mtageuka hivi, wale wamebatizwa mbele. Watoto hao wamebatizwa, wasibatizwe tena. Ya pili, angalieni ya kwamba wameletwa kwa askofu wakuje kuthibitishwa kwa kipa imara. Watakapokuja kusema sala ya Bwana, amri 10 na hata imani ya mitume, na wakishafundishwa katekisimo ilivyoamriwa kwa kusudi hilo. Kabla mtu hajabatizwa sio memba wa kanisa. Akibatizwa ndio anakuwa memba, na anakuwa full member baada ya kuwa confirmed, kuthibitishwa kwa kipa imara. Tupatiwe chorus tuimbe wanapoenda keti chini. Wakristo watatu wapya wa kanisa hili la St. Matthews Chepkapechak wamezaliwa. Tupatiwe wimbo